Mchezo umelegea, itakuwaje huko ndani?
Kuna mtu anaweza kulegea ndugu yangu, si unaona niko ngangari kabisa.
Na kuona unajibu vile fresh fresh.
Haona unaje mwanangu, nimechoka hapa. Tunasubiria maswali.
Mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Real Bamako, mchezo wa marudiano, kwa jicho la tatu kabisa unautazama vipi?
Mchezo tumeshautazama tangia nyumbani. Tangia siku ile tumeshautazama. Narudia tena kama nilivyotabiri kwa TP Mazembe na ikawa hivyo. Na ni leo ni hivyo hivyo. Kwamba hawa sisi tumeshamaliza kazi, wanaenda ni kufa tu. Hizo pesa za mama tutazimaliza. Hajiangalie hizo pesa zitaisha. Na leo tena hawa wanakufa si chini ya goli 2 na kuendelea.
Si chini ya goli 2 na kuendelea.
Na kuendelea.
4, 5, 6.
Kama kawaida. Sita hazifiki. Lakini naona leo kama zinafikia kama 4 hivi. Jinsi nilivyoziangalia asubuhi kabla ya kuja hapa zilikuwa 4, lakini ilikuwa kama la nne lilikuwa linakuja linakata.
Uliangalia kwenye nini na sisi tukaangalie?
Hatuna TV nyumbani.
Na TV ambazo zinaona mchezo wa
Tuna TV zetu. TV za miogoni hizo tunaangalia mpaka mchezo wa baadaye. Mpaka kesho tunaangalia sisi. Kwa hiyo hawa tayari Bamako leo hatoki.
Lakini kiufundi kabisa unaona mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Mchezo wa leo ugumu wake ni kwa sababu yule bwana hana cha kupoteza. Ndio ugumu wake nao uona mimi. Yeye atakuja kucheza kwa ajili ya kulinda heshima. Kwa hiyo atakuja kwa tahadhari, kwa kufunguka. Sasa pale atakapokuwa anafunguka ovyo ili kulinda heshima yake, sisi pale tutakuwa tunamkunguta. Atafunguka tunapiga, atafunguka tunapiga. Ni hivyo tu. Sisi tunamsubiri afunguke kwa sababu hatakuja kudefense hata kidogo, kwa sababu ana pointi 2 tu yule. Kwa hiyo atakuja angalau afanyeje? Afunguke ili aweze kulinda nani jina lake. Sisi pale pale ndo tutakuwa tunamkunguta.
Kuna nafasi ambayo uliokuwepo wewe klabu ya Yanga Mwananchi una pointi 4 mpaka sasa mkononi. Unaiona wapi? Nusu finali, robo finali, finali ama ndo safari yako inaishia hapa?
Mimi naiona nusu finali, sio robo finali. Kwa sababu leo nachukua pointi zangu 3 na kuwa na 7. Anayenizidi ni Mwarabu na mimi ndo mshindi wa pili kwenye nafasi hiyo. Mazembe sidhani kama atatoboa pale. Hata kama Mazembe atashinda, atakuwa na pointi 6, si ndio? Mimi nitakuwa na 7 leo. Halafu mechi ya kurudiana na Mazembe mimi nampiga kule kule Kongo, kwa sababu itakuwa ni dabi ya AS Vita na TP Mazembe Kongo. Si mnajua? Tuna Wakongo wengi na wao wana Wakongo wengi, kwa hiyo tutakuwa tunacheza kama uwanja wa nyumbani.
Kama ndugu mmekutana.
Yaani kama tumekutana kama tulivyokutana hapa ilivyokuwa dabi.
Itakuwa kama dabi ya Simba na Yanga.
Kama Simba na Yanga tu anavyoliaga hapa Simba.
Kwa hiyo matokeo itakuwaje hapo? Yanga atakwenda kufa goli ngapi?
Wapi?
Hapo kwenye uwanja wa Mazembe.
Yanga hawezi kufa ule uwanja. Uwanja ule sisi tunakwenda kumpiga Mazembe goli 2 na yeye atakuwa na goli 1. Ndio nakwambia.
2 goli moja.
Andika rekodi vizuri, uwe na kumbukumbu. Mazembe atapata goli 1, sisi tutampiga goli hizi.
Wewe unachungulia wapi haya magoli?
Mimi nachungulia nyumbani ndugu yangu.
Mbona kama unaongeongea tu.
Mimi nakwambia mimi nachungulia, nimeshaona, nina uhakika. Kwa nini nikwambie uongo bana?
Ulitabiri mchezo wa kwanza Mazembe kawa.
Nilimwambia tena, ilikuwa ni Uhondo TV, akaniambia, akaniuliza, bwana wewe unaionaje mechi ya leo? Nikamwambia Mazembe leo kabla ya kipindi cha pili atakuwa ameshakufa goli hizi. Na Msiga nikasema kwamba aweke advance milioni 2 aiweke kwenye chumba cha wachezaji advance.
Aweke kabla mchezo hujaanza.
Kabla ya mchezo hujaanza niwaambia aweke pale milioni 10 ambayo ndio itakuwa ya awali. Halafu baadaye yataendelea magoli mengine, na ni kweli. Kasachi kwenye simu yako bro.
Atamalizia iliyobaki.
Tukapiga matatu pale. Na leo Bamako anakufa.
Ngapi baba?
Bamako leo anakufa goli 2 kavu. Ila mimi nakwambia kweli. Sehemu ya kunichinjia mniulie pale kama anavyofanyaga Ottoman Bey, kama mtu amekuwa ameleta usaliti kwenye kambi ya Ottoman Bey. Mauaji huwa ni hadharani. Pale ni uweni mimi.
Kwa hiyo ikitokea mambo yakawa tofauti, zile mbili ambazo umepanga mpige Bamako ukapigwa wewe, utafanyaje?
Anakufa 2. Hizo hazitaweza kutokea kwa sababu ni vitu ambavyo tunathibitisha. Nimeshakwambia mauaji pale.
Kuna kauli nasema mpira unadunda, unaamini?
Mpira unadunda lakini unadunda kwetu leo. Wewe utakuwa unadunda kwetu. Utatua unadunda kwetu. Sio ile mbugira mbugira tuliona jana. Paka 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 paka. Haieleweki timu inaenda wapi. Haieleweki nani atafunga, haieleweki ni timu gani.
Haieleweki. Jana Simba akacheza mchezo mpira mkubwa kabisa.
Kama umeona mpira wa jana, we mwenyewe ni shahidi, ili mradi pointi 3. Watu wako kwenye hali mbaya. Ile ni papatu papatu, sanda karawe Amina mwenye kupata apate. Ndio mpira wa Simba.
Mambo yote aliyofanya Chama jana hujaona?
Hakuna mambo aliyofanya Chama. Kwanza Chama ni mlemavu. Yule Chama yule kwanza ni basi tu, lakini yule ni mlemavu. Ndio hivyo basi tunasema tuna nini Chiba yule ndugu yangu. Chiba analazimisha. Chama ni Chiba jamani.
Mambo yote aliyofanya kumbidua bidua kipa unasema ni Chiba?
Kumbidua bidua gani? Yule naye ni goalkeeper. Lile si shati.
Yule ni golikipa kweli? Goli lile anaweza kumfunga Diarra? Ndugu yangu, lile ni shati.
Hivi mpira ambao jana amecheza Vipers na Simba, angecheza Yanga na Vipers, unaamini ungefungwa au ungeshinda goli ngapi?
Alikuwa anapigwa goli 8 Vipers. 8.
Unakumbuka Mwananchi Day alishawahi kukufunga yule?
Yule Mwananchi Day alinifunga mimi pale. Ndasa ngoli. Hey, wewe sasa ndo umenikuna hapa. Ile shughuli ya mwananchi, shughuli zetu sisi zote. Unakumbuka unakuwa tuna mechi kubwa mbele. Kama unakumbuka tulikuwa na mechi. Kocha anakuaga na mbinu ya kuficha ufundi fulani. Ule ni mtego wa Othmani.
Ule ni mtego.
Ule ni mtego. Ili mtu anakuja, hawa bwana wabovu hawa. Tulifungwa na Zanaco akaja mtu kafa hapa. Ulikuwa ni mitego ile. Ile ni mitego.
Kwa hiyo ina maana Vipers ile ingekutana na wewe ingekuwaje?
Sala. Ile ya jana. Mpaka sasa hivi bado walikuwa naongeza wanabeba magoli. Maana kwenye gari waliokuja nao kama ndege isingebeba. Ule ulikuwa ni mzigo mzito. Umenielewa? Kwanza Mayele kipindi cha pili tungemtoa tukamuingiza yule mtoto mwingine yule Clement Mzize ndo angekuwa anaendelea na ile kazi. Yule bana pumzikeni. Hii kazi ya Mzize hii. Wewe unaelewa bana?
Kwa nafasi ambayo aliyopo mtani wako Simba, unamwona wapi? Robo, nusu ama finali?
Mimi kusema ukweli, kama angelikuwa ameshinda mchezo wa kwanza au angelikuwa hata amedraw, ningelimpa nafasi ya kuendelea, lakini sina uhakika kwamba Simba anaweza kumfunga Horoya. Huyo Raja tusimguse kabisa. Huyo tumsimguse kabisa, ni zambi. Horoya sina uhakika kwamba Simba anaweza kumfunga uwanja huu, na hasa mama akiwa ameweka hela. Labda mama atengue kauli ya hela. Hawezi, atoboi kwa Horoya.
Lakini Simba anakuwa analalamika kwamba tunacheza Champions League, mnatokea goli moja milioni 5, sisi tunaiwakilisha nchi kombe kubwa, kuna watu wanacheza kombe la maluza, mnawapa hela sawa na sisi. Sisi tuongezeeni jamani. Wewe unajisikiaje? Wao wanatamani nyinyi mgewe milioni 2 kwa kila goli, wao milioni 5.
Kwanza kazi ya mwanamke ni kulalamika. Simba ni sawa na mademu. Mwanamke leo mpe hela, jioni atalalamika. Mume wangu unaniachia hela ndogo ya mboga, mume wangu sijui mboga zimepanda bei. Ndo kazi zao hizo. Ni kazi zao ni kulalamika. Kazi ya wanawake ni kulalamika. Hata kwenye uumbaji Mungu alianza kuumba nani? Mwanaume. Kwenye uumbaji wa mpira hapa kuna nini? Ilianza Yanga. Simba ametoka ubavuni mwetu shehe. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Hata ukimpa viwili anataka vitatu, ni kulalamika tu.
Bana, mimi naomba nikutafute baada ya matokeo.
Nitafute baadaye.
Ila ulisha tabiri wewe.
Au nikupe namba yangu ya simu? Nikupe?
Nipe.
07 1 10 07 1 10. 07 10 99 99 20 11.
Na ile kodi.
Nitafute.
Rekodi namba utachukua.